Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amezitaka hospitali zote za wilaya kuhakikisha zinajenga wodi ya mama na mtoto ili kukabiliana na tatizo la vifo vya mama na mtoto, hususan watoto wachanga walio chini ya mwaka mmoja, ambavyo kwa sasa ndio changamoto kubwa inayoikabili sekta ya afya katika kufikia malengo endelevu. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo ameitoa jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi vifaa tiba kwa hospitali ya Temeke kwa ajili ya wodi ya watoto wachanga chini ya mwezi mmoja vilivyotolewa na hospitali ya CCBRT, ambapo amesema endapo hospitali zitashindwa kufanya hivyo zitashushwa hadhi na kuwa vituo vya afya. Amesema katika kukabiliana na tatizo la vifo hivyo yapo mambo mengine ambayo hayahitaji gharama yoyote, hivyo ameitaka wizara yake itoke kuhamasisha jamii katika suala zima la afya.
Kabla hatujapata vifaa hivi ambavyo vimewekwa katika wodi ya watoto wachanga, watoto wangapi waliokuwa na matatizo walikuwa wanafariki kwa mwezi? Nataka tujipime, alafu tuone baada ya kuwa na vifaa tumefanikiwa kupunguza vifo vya watoto wangapi.
CCBRT is not only looking inside, it's looking outside. It's looking at preparing the future of this beautiful country. With the 11 billion shillings, CCBRT managed, together with local stakeholders like this wonderful hospital, Temeke Hospital, to train 5,000 clinicians.
Akizungumzia utendaji wa hospitali hiyo, mtaalamu wa mifupa kutoka hospitali ya Temeke Dr. Amani Malima amesema hali ya upatikanaji wa dawa imeboreshwa, lakini bado kuna changamoto zinazoikabili hospitali hiyo.
Lakini bado kuna changamoto za watumishi, kuna changamoto ya majengo na magari, tuna ambulance moja tu hapa. Bado na kuna upungufu sana wenye dawa na vifaa tiba kwenye vile tunavyohitaji kwa taaluma mbalimbali.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.